Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza, kama ilivyo kawaida yake, tumekuwa mstari wa mbele kuhakikisha tunasimama vizuri pamoja na taasisi mbalimbali za Kiislamu, Waislamu, kwa sababu Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA ndiyo umbrella, ndiyo mwavuli wa Waislamu hapa nchini. Na kwa mkoa wa Mwanza sisi ambao Mwenyezi Mungu ametupa fursa hii ya kusimamia mkoa, tuna wajibu wa kuyaangalia mambo kwa mapana na marefu. Kwa hiyo mbali ya kusimama kiroho, pia tumekuwa mstari wa mbele kusimama pia na jamii yetu. Kwa wale ambao wenye kumbukumbu, tumekwisha jitokeza hadharani kama Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania katika mkoa wetu wa Mwanza kuzungumzia mambo muhimu kwa taifa letu na jamii yetu ya wanamwanza. Jambo la kwanza, nilitaka nitumie nafasi hii kwa unyenyekevu mkubwa na heshima kubwa kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nampongeza rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo anaendesha nchi, kwa namna ambavyo anasimamia mambo muhimu ya kinchi. Mwenyezi Mungu ambarikie na amuimarishe. Lakini katika hili nakumbuka rais wetu kwa kuwa ni mpenda watu, yuko tayari kusimama na wananchi wake bila kutupa au kusaza heshima ya nchi. Rais alitoa dokezo na maelekezo kwamba ndugu zetu wa machinga, ambaye ndio lugha maarufu, ndio jina maarufu, kwamba ikiwezekana watendewe haki. Kutendewa kwao haki ni kupangiwa maeneo stahiki ya kwenda kufanya biashara zao, kwa sababu kule wanatafuta riziki yao ya halali. Katika hili nimpongeze sana rais, badala ya kuwatoa watu ukawafukuza, hili halikuwa jambo la sawa. Na nitumie nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mwanza, Engineer Robert Gabriel. Kwa hakika Engineer Robert Gabriel, yeye, kamati yake ya ulinzi na usalama, mifumo yake kwa maana ya mkurugenzi wa jiji la Mwanza, mkurugenzi wa manispaa ya Ilemela, nazungumzia hapa mkoani, na wilaya zote, wakurugenzi wetu, wakuu wa wilaya, kwa namna walivyosimamia jambo hili la kwanza kupanga maeneo ambayo watakwenda wa machinga, pili kuchukua hesabu yao, tatu kutoa elimu ya kutosha juu ya kuwafanya wamachinga waone umuhimu wa kwenda maeneo waliopangiwa, ambayo ni maeneo ya heshima stahiki kwao na ni maeneo ambayo wanaweza kupata mkate wao wa kila siku. Sasa nitumie nafasi hii kumshukuru sana Engineer Robert Gabriel na kumpongeza. Sasa hivi Mwanza imerudi kwenye heshima yake, kwenye nafasi yake. Ndugu waandishi wa habari, mtakumbuka Mwanza tulikuwa tunashinda kuwa mji wa kwanza, tukichelewa sana tunakuwa mji wa pili. Hatukutoka nafasi hiyo kwa usafi na mji, jiji safi, jiji bora. Lakini ndani ya miaka kadhaa iliyopita hapa ilikuwa Mwanza imefika mahala haujui mjini ni wapi. Hata ukipata mgeni akikwambia nipeleke mjini, haujui unampeleka wapi. Lakini baya zaidi ilikuwa ni hatari ambayo ingeweza kutokea. Mfano, ukiangalia mtaa wa Nyerere Road, ukaangalia Pamba Road, ukija Mission Street kama unapandisha Bugando, hali ilivyokuwa, ndugu waandishi wa habari, tafuteni picha za wakati ule, watu wametapakaa kiasi ambacho Mungu ni mkubwa na ni mfalme. Je, ingetokea ajali tungezika watu wangapi? Kwa hatua hii naomba nimshukuru sana Engineer Robert Gabriel, yeye na timu yake, kwa namna walivyotoa elimu hata kufikia ndugu zetu wa machinga kwa ridhaa zao wakaamua kwenda kwenye maeneo hayo. Na nitumie nafasi hii pia kuwapongeza wa machinga, kwa sababu halikuwa jambo rahisi kuondolewa mahala ulipopazoea ukapelekwa sehemu nyingine. Lakini ndugu zetu hawa machinga wamepima maji na unga. Nini walichokipima kwa mtazamo wangu? Wamepima zile athari zingezoweza kutokea. Kwanza ajali ambazo zingeweza kutokea, lakini katika hatua ile ya kuendelea kuwa katika maeneo ambayo ikawa haijulikani mji uko wapi, lakini haujui eneo la kupita gari ni lipi, eneo la kupita watembea kwa miguu ni lipi. Wameyapima haya yote kwa maslahi ya taifa. Niwapongeze sana ndugu zangu wa machinga, wameenda maeneo waliyopangiwa. Na niseme tu mfano watu waliotolewa maeneo linaloitwa Makoroboi wakapelekwa eneo la Mchafukoga.
Kwa mtu yoyote anayejua Mwanza, eneo la Mchafukoga ni eneo kama uwanja wa mpira. Huwezi kulilinganisha na eneo la Makoroboi. Makoroboi pale ni uchochooni na hali ilikuwa mbaya kiwango ambacho hata uhalifu ulikuwepo maeneo yale. Lakini leo wanakwenda eneo ambalo watajimwaga pale Mchafukoga, eneo zuri. Hata ukiangalia pale Buhongwa wamepelekwa mbele, eneo lililokuwa dampo limesafishwa, limetengenezwa vizuri na sasa ni eneo maridhawa, na pale ni karibu ya soko na stendi ya Buhongwa. Watajimwaga vizuri mahala pale. Lakini wamepelekwa eneo linaloitwa Tambukareli. Lakini sasa hivi ukienda Igoma kuna eneo lile kwa Mzee Ukwaju, nimeenda kupita pale nimekuta matayarisho ni makubwa sana. Nikiwa kiongozi wa dini, kiongozi wa kiroho, na wajibu wa kuwapongeza wamachinga, lakini kuipongeza serikali kwa hatua hii nzuri ya kuwapangia wamachinga eneo zuri, eneo stahiki, eneo linalofaa. Na nitumie nafasi hii kuwaomba wananchi wa mji wa Mwanza na jiji la Mwanza na mkoa wa Mwanza kuzoea utaratibu huo. Miji ya watu au nchi za watu mambo yanajulikana. Unatafuta gari, unaambiwa eneo la magari ni eneo fulani. Unatafuta vitanda kwa maana ya furniture, unaambiwa eneo la furniture ni eneo fulani. Lazima tujenge utaratibu wa kuwa nchi bora, nchi safi, mji bora, mji safi. Kwa hiyo nitumie nafasi hii katika nukta hii, ndugu waandishi wa habari, kumpongeza sana Engineer Robert Gabriel kwa kazi nzuri ambayo amesimama nayo na kuifanya. Na leo labda niseme katika haya tu, lakini la pili ambalo ningependa kushukuru ni swala zima la chanjo. Namna mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza Engineer Robert Gabriel alivyosimamia swala la chanjo, kwa hakika unaona kabisa. Na nitumie nafasi hii kumshukuru sana na kumpongeza mganga mkuu RMO wa mkoa wa Mwanza na waganga wa wilaya zote za mkoa wa Mwanza, timu ile ya kufanya kazi. Utaona ile chanjo ya Johnson imekwenda mwanzo mwisho ikamalizika. Hata tulipoletewa chanjo ya pili Sinopharm, na yenyewe juhudi zinaendelea na wananchi wameitikia. Na nikiwa kiongozi katika kamati ya amani, mimi ni mwenyekiti mwenza wa kamati ya amani ya viongozi wa dini mkoa wa Mwanza, niwapongeze sana maaskofu, niwapongeze sana mashehe ambao wamekwenda bega kwa bega na serikali kuhakikisha wanatoa elimu ya kuwafahamisha wananchi kushiriki chanjo. Na kwa hakika Mwanza tunakwenda vizuri. Zote hizi ni juhudi, manake jambo lolote linakwenda na kiongozi. Lazima tumtendee haki mkuu wetu wa mkoa Engineer Robert Gabriel. Lakini sanjari na hilo, nitoe wito tu kwamba mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza amekuwa kiongozi aliyejipambanua. Mapema kabisa ametushirikisha kwamba mwakani, mwaka 2022, kama nchi tutafanya sensa, na sensa ya mwaka huu inakuwa sensa ya kisasa zaidi. Nchi yetu inakwenda sasa kupata utaratibu, hata mgeni akifika Mwanza anaweza kwa kupitia simu yake ya mkononi akajua anayemtafuta yuko mji gani, mtaa gani, eneo gani. Tunakwenda kufanya sensa nzuri ya maana ya mafanikio, na imekuwa ni kawaida kila baada ya miaka 10 tunafanya sensa. Niwaombe tu Waislamu na Watanzania kwa ujumla, mara muda ukifika tukiwa hai na salama, wakati huo wa sensa tujitokeze kwa wingi kwa ajili ya kuhesabiwa, ili viongozi wetu wa nchi, ili utawala wa nchi uweze kujua hizo huduma za kuwaendea Watanzania.